Naombeni sana ndugu zangu, ninyi nawaaminia na Mungu ataendelea kuwabariki kwa sababu nia yenu ni njema, watu wa kutenda haki. Mungegundua Mungu anavyochukia ile watu wanaoonea. Mambo haya kusema amri, maagizo kutoka juu, juu wapi? Sisi ni waamuzi, sisi sio manabii. Mimi ukiniuliza hapa, hiki kiapo kimesema, Mwenyezi Mungu nisaidie. Sasa wewe utuambie ni lini unawasiliana na Mungu? Ukisema unaota, wewe umekuwa nabii? Wewe ni mwamuzi. Mwamuzi unaamua kwa mujibu wa sheria zilizoko pale, ulizoletewa, ulizonazo pale. Katiba na sheria za nchi. Sasa hewa sasa au Mungu ni lini alikushushia malaika akaja akakueleza kwamba kaamue hivi? Maana ndio communication zake. Ukisema Roho Mtakatifu anayekuambia uamue kinyume na maagizo yake ya kutopendelea, ya kutokula rushwa. Roho Mtakatifu wapi? Sijui anatoka wapi Roho Mtakatifu. Au atakuwa ni roho wa shetani. Na kwenye kiapo kile tunamaliza na kusema, Mwenyezi Mungu nisaidie. Uwe Muislamu, uwe Mkristo. Right now wakati fulani tunatuhumiwa kwamba sijui tunafanyaje. Na baadhi yetu wakati fulani tunasema maelekezo kutoka juu. Juu ya wapi? Kwa sababu wewe ulimuomba hapa mwishoni ulisema, Mwenyezi Mungu nisaidie. Ukishuhudiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama head of state, head of the executive and the commander in chief of this nation. Ndio shahidi wako. Anakushuhudia ukiapa mbele ya Mungu. Yeye anakushuhudia. Tena unasema, Mwenyezi Mungu nisaidie. Na huyu ndio uliambiwa hofu yako iwe juu yake. Na unapofanya hukumu unamfanyia yeye, humfanyii binadamu. Na unapofanya hukumu kwa kuzingatia hizi kanuni, unaye yeye kwenye hukumu. Na hapa ndiyo asili ya nini kuitwa Lord. Mlikuwa hamjui. Hamwezi kuwa mnataka kuitwa tu Lord, hamjui maana yake ni nini. Kwenye Kiswahili wameandika kwa herufi kubwa Bwana, sio Bwana aliyeoa. Expose ni Bwana Mungu. Lord. Wewe unaitwa Lord wakati wewe sio Lord, unafanya kwa niaba ya Lord, unapaswa wewe na hofu ya Mungu na ameshakupa na kanuni. Tunafanya kazi ya Mungu, sisi sio Mungu, lakini tunafanya kazi ya nani? Ya Mungu. Na ndio maana ninyi mkienda mahakamani, hizi maombi, si ndio? Maombi yale unasema una pray, si ndio? Before you are Lord. Na maombi yale ni prayer exactly kama uko kwenye ibada kanisani au kwenye hekalu. Na ndio maana haya majengo haya hii ya mahakama yanaitwa temples of justice. Sasa hii tutakuwa tunafurahia kwa majaji ni vyeo vizuri, lakini ujue tuna responsibility kubwa sana. Ndio hii inawakumbusha. Nawakumbusha kwa sababu mimi nawajua kila mmoja wenu hapa, hakuna nisiyemjua. Naweza kumkosea kutamka jina kwa sababu sasa nimeshakuwa mtu mzima, lakini nawajua. Ni watu mna uwezo the capacity to deliver and have been delivering. Mafunzo haya ni ya kuwahimiza ninyi. Tunawahimiza, tunawahamasisha mdumu katika mstari huo. Atakayekiuka hata asipokamatwa na serikali akashtakiwa, Mungu atamwajibisha. Mungu hawezi kukupa kazi hii uamue kwa haki bila upendeleo, bila chuki, bila hofu wala huba, ila ufuate tu katiba na sheria za nchi na mila na desturi zetu, halafu wewe ukabi. Ninyi wenyewe endeleeni kuwa waadilifu na uwezo kama mlivyo na sifa zote zilizotajwa kwenye katiba, kwenye kiapo chetu na kwenye hili neno la Mungu ambalo nimewashirikisha. Lakini pia tukiwasimamia wenzetu walioko chini yetu kama majaji wafawidhi, tuwasimamie walioko chini yetu, na watabadilika tu. Watabadilika, tuwasimamie vizuri, sio kuwa wanyapara, kushauri, kufundisha, kulea, inapobidi adhabu. Ili tubaki na watu hao ambao akili zao ni nzuri.